Vipi? Kwa majina naitwa Salim Sasa. Okay, naanza introduction to computer. Computer, what is computer? Computer is an electronic machine which automatically accept input, processing data to produce information ama output. Tukizungumzia kompyuta, kompyuta kwa kawaida tunavyojua ni kifaa ambacho kinatumia umeme, ambacho kwa kawaida kinakubali maingizo, pia kinachambua hayo maingizo, alafu kinazalisha taarifa. Kwa maana hiyo, kompyuta kwa kawaida inafanya vitu vitatu: accept input, kukubali yale maingizo; processing data, kuchambua hizo taarifa au hayo maingizo ambayo umeingiza, lakini pia mwisho wa siku inazalisha kutokana na hiyo input ulioingiza, inazalisha nini? Information, taarifa, ama tunaweza kuita output. Kwa hiyo shortly, computer inafanya vitu vitatu: accept input, processing it and produce output. Kukubali maingizo, kuyachambua na kuzalisha matokeo. Okay, hiyo ni maana ya kwanza, lakini kwa maana ya pili, computer is an electronic machine, ni kifaa cha umeme which analyze, ambacho kinachambua, calculates, pia kinakokotoa and memorizes information, lakini pia kinahifadhi kumbukumbu with the high speed, katika speed iliyo kubwa, and accuracy, na ya uhakika. Okay, pia tukaangalia maana ya sorry, sio maana, ni types of computer, aina za kompyuta. Kasema kompyuta ziko za aina tano. Kuna supercomputer, kuna mainframe computer, kuna mini computer, kuna notebook computer au sometime inaitwa workstation computer, lakini kuna microcomputer ambayo kwa jina jingine inaitwa personal computer. Supercomputer hizi ni aina za kompyuta ambazo zinatumiwa katika uchunguzi wa mafuta na madini, lakini mainframe computer hizi ni kompyuta ambazo zinatumika katika masuala ya ulinzi wa kampuni kubwa kubwa ikiwemo kama vile benki na labda kama vile mitandao ya simu ambao zinahifadhi taarifa za client wao. Pia kuna mini computer, hizi ni aina za kompyuta ambazo zenyewe zinatumika katika kampuni za uhasibu. Lakini kuna notebook computer, hizi ni aina za kompyuta ambazo zinatumika viwandani. Lakini ya mwisho ambayo hii tutaizungumzia kiundani kidogo, hii ni microcomputer ambayo kwa jina jingine inaitwa personal computer. Kompyuta binafsi, imaanisha personal computer, imaanisha kompyuta binafsi. Mfano ni laptop na desktop. Laptop nadhani tunajua, lakini desktop ni hizi kompyuta ambazo zinahusisha monitor, CPU, keyboard, mouse na vingine. Kwa kawaida tushazoea kuita kompyuta, lakini jina lake kitaalamu inaitwa desktop. Okay. Then pia hapa tutaangalia computer system. Baada ya kuangalia maana kompyuta na aina tano za kompyuta, tutaangalia computer system. Tukizungumzia computer system ni nini? Nasema computer system is a combination of hardware and software. Yaani tukizungumzia computer system ndio ule mfumo wa kompyuta. Kompyuta imeundwa na vitu viwili ambao ni hardware na software. Hardware ni vile vitu ambavyo vya kompyuta tunaviona na kuvikamata, lakini software ni vile vitu vya kompyuta ambavyo tunaviona lakini hatuwezi kuvikamata. Nasema kwamba computer system is a combination of hardware and software, ni mkusanyiko wa hardware and software that working together, ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja to achieve certain aim, ili kufikiwa lengo fulani. Lengo ni nini? Lakini processing data to produce information, kuchambua taarifa na kuzalisha matokeo. Okay, kwa maana hiyo kompyuta imeundwa na vitu vikuu viwili ambavyo ni hardware na software. Vitu hivi viwili vimeundwa ili kuweza kufikia lengo. Lengo lenyewe ni nini? Lengo ni kuchambua taarifa na mwisho wa siku kuzalisha information ama output.
Kama tunaweza kuita information au output. Nadhani hiyo ndio computer system, mfumo wa kompyuta. Okay. Hii inamaanisha kwamba this means that computer consists two main things that are hardware and software. Kompyuta inahusisha vitu vikuu viwili ambavyo ni hiyo hardware na software. Kwa hiyo hapa chini nadhani kuna group la kushoto ambalo ni hardware na group la kulia ambalo ni software. Naangalia computer, screen, keyboard, printer, kuna headphone, kuna mouse na vitu vingine vyote nadhani tunaviona na kuvishika. Lakini ukija upande wa kulia ambao kuna software, kuna PowerPoint, kuna Word, kuna Java, kuna Chrome, kuna Gmail, kuna Android, kuna McAfee, kuna Windows 7 na mengine yako mengi. Nadhani hivi tunaviona tu software ambavyo tunaviona, lakini hatuwezi kuvikamata. Okay. Tukaangalie katika software sasa, tuielezee software, hardware, sorry, hardware, tuiangalie hardware kiundani. Hardware ni nini? Sema hardware is the physical appearance of computer which can touch them and see them. Hardware ni vile vitu vya kompyuta ambavyo unaweza kuviona na kuvishika. Lakini hapa pia hardware imegawika katika sehemu mbili. Sehemu mbili ni zipi? Ni input and output. Kwa maana hiyo hardware imegawika katika vitu viwili, input na output. Tunaona upande wa input, lakini pia kuna hardware nyingine zinaingia pande zote mbili, inaweza ikawa ni input au ni output. Kwa hiyo tukiangalia hapa input upande wa kushoto na output upande wa kulia, ambao input kuna keyboard, kuna optic pen, kuna joystick, kuna scanner, kuna barcode. Lakini hapa vilivyozungushiwa cycle kwamba hivi vinaweza kuingia katika pande zote mbili, inaweza ikawa ni input au inaweza ikawa ni output. Vitu kama hivyo nikiwemo kama digital camera, kuna pen drive ambayo hii ni flash, kuna touch screen, hicho kioo cha kutouch, kuna CD au DVD, kuna web camera, ile kamera ambayo unafunga na kompyuta yako, kuna fax, hizi mashine za fax, lakini pia kuna modem, kwamba hizi zinaweza kuwa katika hali ya input au output, pande zote mbili zinaingia. Lakini tukija katika upande wa output, kuna headphone, alafu kuna headset, kuna laser printer, kuna screen, kuna inkjet printer, kuna plotter na kuna speaker. Okay. Kwa hiyo hapo nadhani tumeangalia mifano ya output na input, lakini tukiangalia input ni nini? Sema is the method of getting data into the computer also used to send the information to the CPU. Kwamba ni ile njia au ni vile vifaa vinavyotusaidia kupata taarifa kutoka katika kompyuta, lakini pia inatumika kutuma taarifa kwenda katika CPU. Mfano ndio kama vile pale juu, lakini hapa pia nimeviorodhesha kwa ni keyboard, mouse and scanner, kuna barcode reader na vingine vipo vingi. Nadhani hapa juu tunaviona. Okay, kwa hiyo hivyo ni baadhi ya mifano ya input, lakini tukaangalia keyboard kidogo, labda keyboard ni nini? Is a device used to type information and instruction to your computer which look like a set of typewriter key. Kwamba keyboard ni device ambayo inatumika kuandika taarifa zako, lakini pia kutuma maelekezo instruction kwenda katika kompyuta yako, ambayo hii keyboard imetengenezwa au inaonekana kama ile mashine ya typewriter. Nadhani kuna zile mashine za typewriter ambazo hii keyboard imetengenezwa kutoka katika mashine ile, yani ile ni old one na keyboard this time ni modern one. Okay, pia tuangalie labda mouse. Mouse ni nini? Is a device used to do task in your computer. Ni device, unaweza kusema is a handheld device, device ambayo unashika kwa mkono, ambayo inatumika kufanya yale mambo unayofanya katika kompyuta, kama vile such as to select and move item displayed on the monitor, kama vile kuhamisha au kuchagua kitu ambacho kinaonekana katika kioo chetu. Okay, tunaenda kumaliza output. Output ni nini? The method of producing result, ni ile njia ya kuzalisha matokeo au ni vile vifaa ambavyo vinasaidia kuona yale matokeo. Okay. Kwa hiyo output unit used to reply the information from the CPU, kwamba hivi vifaa vya output vinatusaidia kutuma taarifa au kupokea taarifa au kupata majibu ya zile taarifa ambazo tulizituma kwenda katika CPU. Vitu kama hivyo ni nini? Mfano wa output sasa ni monitor. Nadhani monitor kioo hichi tunatumia kuona kile ambacho tunakifanya katika CPU. Kuna printer, nadhani printer ile ni device ambayo tunazalisha paper copy kuprinti kitu ambacho kilikuwa katika simu au katika kompyuta tunakiprint. Lakini pia kuna speaker. Speaker ambapo labda kompyuta haina sauti, unaenda kununua speaker then unachomeka, unasikia sauti. Headphone, lakini pia headphone nadhani nao pia ina produce sound na vingine. Okay. Katika somo lijalo taendelea katika processor. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wale wote ambao ni wageni katika channel hii ili waweze kunisupport niendeleze vipindi vingine. Nadhani huu ni mwanzo, tutaendelea Word, tukimaliza introduction tutaenda Excel, PowerPoint, Publisher, Access na Internet. Asanteni na msisahau kusubscribe.